Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Don TV Online uko na Pamela, ni kipindi kile kile chetu cha wasanii. Leo niko na msanii mkali sana, msanii maarufu hapa campus. Sijui unaitwa nani kaka?
Naitwa Tipson Patu Gladys.
Ah, Tipson, una jina nzuri sana.
Ya, kama kawaida.
Okay, sawa. Tipson, nina maswali ambayo nilikuwa nataka kukuuliza, maswali mawili matatu. Ya, niliona umefanya collab na Christian Bella. Vipi, kuna changamoto zozote ulizokutana naye kipindi unataka kukutana naye?
Changamoto ilikuwa pale kwa sababu nilikuwa sijawahi kuingia studio ya kwanza, nilikuwa naona vitu tofauti kwanza, ilikuwa changamoto ya kwanza. Ila kwa sasa hivi niko fresh, niko fit.
Ya, nakuona uko vizuri. Je, unaweza ukanipa kapela moja mbili tatu?
Sisi ni watu jamani, tuko kama wengine oh. Nipe nafasi nione, nasi watu jamani oh yeah. Simameni nasi musituondoshe oh. Tuna ndoto na nguvu, pengine mie mimi yeyo Tipson, niko na jane wangu, tuna vipaji tele kama wengine yaya. Nikaribishe kwako, nikaribishe ngaye, nikaribishe leo nipate kuonekana ye. Kipande kia tulimba na Christian Bella kile mama.
Ah, uko vizuri sana. Hongera sana kwa kazi nzuri unaifanya. Ya, nimependa sana kazi yako. Je, unaweza kunipa tena kidogo?
Aina tabu, kuna ngoma naandaa ila sipata wafadhili, ni ngoma ya watoto. Watoto wanakosa hatia juu ya maisha yao. Sunajua watoto anakia kwenda shule ili maisha yao ya kesho iwe bora daima milele.
Ah, vizuri sana. Je, kuna changamoto zozote ambazo mnazokutana nazo hapa camp?
Hapa Kimbo changamoto ni nyingi sana kuhusu wafadhili na baadhi ya vifaa hatuna vya muziki, tunatumia nguvu kwa kuimba kwa vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Vipi mnachukuliaje swala hili? Bado hapa kuna machipukizi chipukizi wengine kama nyie au?
Kuna chungu zima wa chipukizi, chungu nzima kabisa, wengi kibao.
Una bendi yako au kuna kundi lolote ambalo umeliandaa?
Ndio, nina bendi yangu inaitwa Nyota ya Asubuhi, kwa Kifaransa Etoile du Matin.
Okay, vizuri sana. Nimependa sana kukutana na wewe maana nimeweza kusikia taarifa zako tangia nimefika hapa, so tutaonana kwa siku nyingine.
Asante.